Vipi?
Pozi la kibosi, na ukishaona nimekaa hivi ujue Mamelodi ndo tayari. Kullu nafsin dha'iqatul mauti, kila nafsi itaonja umauti kutokana na aya ya Mwenyezi Mungu. Basi leo Mamelodi shughuli anayo, kwa maana amekufa. Wewe niletee pale kani we. Unajua kusha kwa bosi kiyote utakayemuona unamwagiza mchome. Nichukulie gari langu niwekee hapa, naona watoto wanachezea hapa.
Umesikia?
Ah, sawa.
Mshakuwa mabosi.
Kushakuwa bosi unajua mambo yote yanawezekana. Kwa hiyo Mamelodi ameingia kwenye mfumo wa wananchi na inshallah leo anafungwa. Kwa nini nakwambia hivyo? Tunayo kila sababu. Tumemwona kocha wao jana amechambua kila mchezaji wa Dar es Salaam Young Africans na amempa sifa yake. Si Mudathir, si Pacome Zouzoua, si Maestro Ki Stefani, amewapa sifa zake. Lakini nawaambia tu ameona ubora wa Yanga ndio maana akafanya vile. Leo ndo mtajua Mokoena na Mokonazi. Mtajua Shalulile na Sharululu. Kwa nini wanaitwa vile? Wanakuja kukutana Pacome Zouzoua, wanakuja kukutana na Yanga ambayo ina vibe. Nikwambie tu mpaka sasa hivi uwanja upo tayari nusu. Ina maana mpaka ikifika saa 12 kamili. Mpaka ikifika kumbe sasa saa 12, saa 12 dakika 5, ikifika saa 12 na dakika na nusu, saa 12 na nusu uwanja full house, na kuhakikishia hilo. Free Haji Manara kwa mustakabali wa mpira wetu. Bwana Bugatti ule tunamtegemea atarudi na yeye atafanya maajabu.
Wa maana sana.
Mtu wa maana ana baya yule. Kwa sisi watu wa maokoto ana baya. Kwa hiyo mimi niwaambie Mamelodi wakubali wakatae leo lazima wakandwe kwa njia yoyote, kwa ushindi wowote. Leo ndio siku ambayo tende zitafanya kazi. Kwa nini tende zitafanya kazi? Mimi nimekuja na kopo langu la tende, nitagawa kwa watu watatu, na watu watatu wa kwanza kula ndio litakuwa goli la kwanza. Kwa hiyo leo ushindi wa goli 3 kuelekea juu utapatikana insha Allah. Mpaka sasa hivi Mamelodi wanashauriana nani aanze kutoka hotelini walipofikia.
Hawaelewi.
Wanatumiwa picha za nje ya uwanja, wanapagawa sasa hivi. Nimepata DM ya Motsepe akiniambia, dogo unajigamba sana, nimefuatilia sana mashairi yako, unatutishia amani. Nikaambia na sijakaa sana yule kocha wao anaitwa nani yule?
Kocha wa Mamelodi.
Rulani sijui nani. Naye nimeona DM yake ni mwanini tu, ni mwanini wanaita nini? Ni mwapuzia, ni mablue tick. Nimemjibu tu Motsepe, hongera mwa blue tick. Kwa hiyo hii ni ishara kwenda mtu kufungwa. Na ushakumwona mtu anafanya interview mguu kaeka hivi juu. Hii ni dharau kwamba game tunaenda kushinda. Hii ni dharau kwamba game tunaenda kuimaliza. Na niwaambie wananchi, aliyetupeleka robo finali ndio anatupeleka nusu finali.
Gwede.
Sasa nani unadhani? Mputa unacheka nini? Aliyetupeleka robo finali ndo anatupeleka nusu finali. Mputa usicheke shehe wangu Ramadhani. Kwa mimi nina imani hiyo Guede leo ana goli lake. Katika magoli matatu yatakayofungwa leo Guede ana goli lake. Matatu nimeyasema mimi, lakini anaweza kuendelea.
Anaweza kuzidi.
Yeye anaweza kuzidi. Kuna jipi hapo lingine?
Shairi la leo.
Shairi la leo. Dajeska.
Yanga mpo hai hai.
Huyu ana kuku wangu huyu. Baada ya iftari. Jessica. Fanya mpango. Una kuku wangu bwana.
Kwa iftari.
Kuku wa iftari na Daku ukhti linafutuliwa humu ndani.
Daku mtakula ndani huko. Watu jana daku walijalika hapo ndani, nyie litalika leo hii.
Watu wameliwa daku. Unajua kuna kula daku na kuliwa. Sio tunaenda kula daku jana watu wameliwa daku. Wewe hujaona kama watu wameliwa daku? Alafu za ndani kumbe tiketi waligeuana bure kumbe.
Wapi huko?
Si hapa Benjamin Mkapa.
Muda gani? Tiketi zilikuwa sold out.
Sold out wapi? Watu wamepeana bure. Na uwanja ukujaa jana uliona, lakini juu kule kulikuwa na magepu. Leo tunataka tuwaoneshe cha bure kinakuwaje na madhara au hakina madhara. Kwa hiyo tunajaza uwanja. Mimi nakuhakikishia nakufa Mamelodi. Zai sije kutolea ahadi. Mwenyewe anasema inna ahada kana inna Allah ahada inna ahada kana mas'ula. Kila ahadi ni yenye kuulizwa. Ni dai 10,000 tukipoteza mchezo. Yaani tukimaliza tu game, niache nifanye interview zangu nikifika nyumbani ama kesho asubuhi ama siku hiyo hiyo usiku kuanzia saa 7 nisitwe Fumau. Uliniahidi hiki na hiki na hiki, mimi nakufanyia muamala muda huo huo. Zai ni dai 10,000 tusiposhinda leo.
Kwenye mnaoka na ushindi.
Ushindi lazima sisi tushinde. Kwa nini tusishinde? Taifa jana limeingia aibu, leo tunakuja kusawazisha. Do, maua hayo, subhanallah.
Yanapita.
Maua yanapita hayo. Kwa hiyo Nilishia wapi?
dunia na vilivyomo. Uliishia kwenye Funga leo.
Kwenye kufunga.
Kumfunga Mamelodi.
Kumfunga Mamelodi. Kwa hiyo Mamelodi lazima afungike. Mamelodi lazima afungike kwa njia yoyote, kwa aina yoyote. Kwa nini asifunguke? Asifungike kwa nini? Si kikosi bora tunacho. Leo Djigui Diarra golini pale. Mind game.
Kumbe Diarra yupo.
Wao kwa hujui. Kocha kawachezea mind game tu wale. Diarra yupo, Maestro Stefani na wamefanya mazoezi na leo kazi ipo dimbani.
Pacome yuko swafi.
Unaambiwa Pacome Mkristo lakini amefunga. Amemwambia Engineer Hersi leo niache nifunge. Kocha anamwambia wewe vipi? Unafungaje? Niache nifunge. Kwa hiyo Pacome yupo ndani ya Saum leo anacheza. Simu zinaita huku jamani.
Nani anapiga tena?
Nani? Mtoto huyu wa Kisomali. Halo? Asalamu alaikum.
Simu zinaita.
Simu zinaita. Asalamu alaikum.
Nani tena FUMAU?
Asalamu alaikum. Msomali huyu. Asalamu alaikum.
Atakaje?
Naam, upo wapi? Kwa nini sasa hujakata mpaka sasa hivi? Msubiri kidogo nakupigia. Hizi pesa hizi.
Wanaulizia tiketi za kuingia uwanjani.
Tiketi kwa boss. Na tiketi nitawapa. Mimi nitampa tiketi ya VIP, mimi mwenyewe ninazo na beji yangu. Kwa hiyo leo siku ya furaha na amani na siku ya kibosi, kwa sababu uhakika wa ushindi upo. Sina wasi, sina mashaka, kama nilivyokuambia tukifungwa njoo uchukue 10,000 yako.
Kwa baadaye mambo swafi kabisa.
Kabisa. Na leo ndio itakuwa siku ya furaha kutokea duniani. Afrika yote inaangalia Benjamin Mkapa. Afrika yote ipo Temeke hapa. Kwa hiyo mechi moja tu leo.
Mechi moja tu.
Jana ilikuwa ma kitchen party, mtoto wa kike kafanya kitchen party, kwa hiyo leo mimi ndo naenda kuchukua jiko naoa.
Shukrani sana.
Asante sana.